Ujue katika maisha kila mtu anapenda kuwa na furaha. Watu wengi wanahangaika kuwa na furaha kwenye maisha yao, lakini hawajui nini cha kufanya. Na zifuatazo ni mbinu 5 zitakazokufanya uwe na furaha ya kweli maishani mwako. Mbinu ya kwanza kabisa, fanya mazoezi. Mazoezi ya mwili hufanya ubongo wako kufanya kazi vizuri, huondoa msongo wa mawazo na kukuwezesha kupumua vizuri pia. Hakikisha unafanya mazoezi kila siku. Ukishindwa basi angalau mara 3 kwa wiki kwa muda usiozidi nusu saa. Kunywa maji ya kutosha kila baada ya mazoezi. Kitu kingine cha kuzingatia ili uwe na furaha, yatazame mambo kwa hisia chanya. Katika kila jambo linalokutokea kuna upande mzuri na upande mbaya. Hata jambo baya likitokea pia lina upande wake mzuri wa kukufundisha kitu kipya. Elekeza nguvu katika kutazama upande mzuri wa kila kinachotokea. Hata ukipata tatizo kubwa, litazame kwa upande wa pili. Utaepukana na msongo wa mawazo, huzuni na kujuta pia. Kitu cha tatu cha kuzingatia, pata muda wa kupumzika. Kukosa muda wa kupumzika ni miongoni mwa sababu zinazowafanya wengi wasiwe na furaha. Hakikisha unalala angalau kwa muda wa saa 6 kila siku. Na pia jenga utaratibu wa kulala mapema na kuwahi kuamka asubuhi kabla jua halijachomoza. Jambo la nne litakalokufanya pia uwe na furaha ni kutimiza majukumu yako kwa wakati. Panga ratiba zako za kazi unazotakiwa kufanya kila siku. Tengeneza to-do list kila unapoamka na hakikisha unatimiza kila ulichopanga. Epuka kupanga malengo usiyoweza kuyakamilisha kwani yatakufanya upatwe na msongo wa mawazo. Na kitu cha mwisho kabisa cha kuzingatia ili uwe na furaha ni kutekeleza ibada. Fanya ibada mara kwa mara, soma vitabu vitakatifu, lakini pia jifunze kufanya meditation. Hii huituliza akili na kuondoa msongo wa mawazo na kukufanya uwe mpya. Hakikisha kila siku unasali, unasoma Biblia au Qurani. Imani ya kumtegemea Mungu hukufanya ujiamini na kujiona una furaha. Na mtazamaji, kupitia mambo hayo matano niliyokufafanulia leo, yanaweza yakachangia kwa kiasi kikubwa sana kukufanya wewe uwe na furaha. Tena hii itakuwa ni furaha ya kudumu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.